Unajua marefa wa kibongo wanatuharibia wachezaji, wanatuharibia sana, kwa sababu wachezaji wa kibongo, Kagoma alikuwa na uwezo wa kucheza faulo zaidi ya 10 kwenye mchezo mmoja, hata njano hapati. Nikawa nasema ikitokea refa yuko serious, huyu atatoka na umeme. Ndio maana Yanga alimwacha mchezaji mdogo yule. Sasa sikiliza, nisikilize mimi. Wewe uko kwenye fainali, si ndio? Umeshaonywa kwa kadi ya njano mara ya kwanza. Vile vile kuingia mvunguni, unaingia unatafuta nini? Ukiangalia mchezo tu, Simba tumeukamata.
Kaka najua na waandishi, subiri.
Sijui unanielewa? Simba tumekamata mchezo. Unaingia mvunguni kutafuta nini? Wale ni marefa wa kafu.
Asante.
Wanasema refa alikuwa upande wa RS Berkane.
Refa amechezesha haki bin sawia.
Asante.
Yaani huyu refa anafaa akachezesha hata fainali ya kombe la dunia.
Kwa nini?
Nani anasema refa amependelea? Refa yuko sawa, refa kanyoka. Kadi zimemwagika kote kote. Sema wale Berkane walikuwa wanatuliza tempa. Sio unanielewa? Watu wanang'ang'aniana, unamng'ang'ania Mwarabu.
Nimeona pia mmeng'aniana nyinyi kwa nyinyi Camara na nani.
Ndio ujinga ule, ndio ule ujinga walisemaje? Atakaye husika kuhujumu matokeo tutamng'ang'ania.
Kwa hiyo nani
Sikamara kahujumu, unajua ameng'ang'aniwa na ngoma.
kaujumu vipi?
Sikang'ang'aniwa. Unapigana nyie kwa nyie. Which, yani mambo gani hayo ya kitoto?
Unadhani pressure ndio ilikuwa inasababisha pengine Simba labda kufanya matokeo yale?
Kwani wewe Scope ulifikiria matokeo yatakuwa matokeo gani bwana? Na usinichote.
Simba kushinda.
Ashinde amfunge nani?
Wewe tafadhali bwana.
Hii timu nisikilize. Hii timu kibongo bongo tulikuwa tunabeba tuna marefa. Lakini hii timu hatuna uwezo wa kumfunga Berkane. Dakika 90 on target moja.
Yes.
Sio on target moja tu ya goli.
Moja ya goli.
Dakika 90 on target moja. Sasa tuseme wanasemaje?
Uzembe wa washambuliaji au la?
Washambuliaji sio uzembe. Walichokionyesha ndio kilicho chao. Yaani kiwango chetu pale ndio kimeishia. Sasa unataka upambane na nini? Wale Berkane hata hivyo tuna Mungu. Wallahi vichwa
Naomba nikusaidie, sio Mungu tu. Naomba niwaambie jumla, sawa? Tumeokota pale uwanja ule wa Amani, sawa? Pameokotwa vichwa vya paka vitatu, umenielewa? Hirizi 18 na vidole 6. Utajua wewe sasa. Ndio hiyo iliyosaidia kidogo kupunguza matokeo.
Unaona sasa, ina maana wachezaji walikuwa wameingia pale uwanjani wakiwa na imani kwamba tunashinda kutokana na zile imani za kishirikina ambazo kwa kweli mwenye vidole nimeona vichwa sio vichwa vilikuwa vingi.
Vitatu
Tulipaswa tujiandae sana ndani ya uwanja kuliko nje ya uwanja.
Kwani hamkujiandaa ndani ya uwanja?
Ndani ya uwanja tumefanya nini kaka? Tunalukaluka tu uwanjani.
Finali hii ina utofauti gani na finali ambayo alicheza Young Africans msimu ule 2023?
Finali hii bana, finali hii Yanga alishinda.
sisi tumeshinda na ugenini bana, wewe shika adabu yako bana. Tumeshinda sisi ugenini.
Tena kabisa alishinda ugenini.
2-2.
Tumetoka kwa kanuni.
Kanuni ndio imewatoa.
Tumeshinda moja.
Kanuni.
Kama akutana na timu ngumu kama Berkane.
Berkane ni mbabe jamani.
Juma 2-2.
Ifikie pahala tukubali. Berkane ni bingwa wa Morocco. In football mwenye hadhi yake apewe. Berkane anafanya kazi nzuri na kazi kubwa na amedeserve kuwa bingwa.
Sasa kauli hii tunabeba mnaipeleka wapi?
Mimba.
Wanabeba mimba, mimba.
Mimba. Hii tunabeba, hii tunabeba.
Bungeni.
Labda tubebe mimba. Nishawaambia Simba atakachobeba msimu huu ni mimba, na kama kuvaa tutaisha medali ya CAF.
Wapeleke mimba bungeni.
Ndio tutakachoambulia msimu, hamna kombe lolote litalokuja Msimbazi. Hii timu inapepewa na marefa. Mimi kila siku nawaambiaga watu.
Kwa hiyo leo refa alikuwa amenyoka.
Refa kanyoka, leo tumefanya nini? Red card. Na ule kagoma. Kama ingekuwa NBC marefa wamenyoka, alikuwa na red card zaidi ya mara 5.
Goli la RS Berkane nani alaumiwe?
Uzembe wa wachezaji wetu kwa sababu wameanza kulalamika mpira hujatoka. Refa hajapiga filimbi, unamlalamikia nani?
La Watanzania wote wanasema lawama ni kwa refa leo.
Refa aliyedeserve ule ni ukubwa wa mashindano.
Baada ya hapo nadhani Simba atakuwa amekata tamaa.
Tayari sio kata hadi moyo umekufa. Yaani pale
Niliona ukasema kwamba msimu huu mtaambulia medali ya CAF tu.
Yaani nimeangalia timu inavyo flow, wachezaji wanavyopambana, viwango vyao, umeelewa, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nikaona equality. Hata Singida hatuwezi kumfunga. Kwa hiyo nikagundua kabisa msimu huu tutaambulia medali. Na tunarudi sasa Bongo.
Mchome.
Ngoja nimalizie story.
Ngoja nikuongezee na kuongeza kitu hapa.
Tulia, tulia. Tulia kwanza. Ile story niliwaambia kwamba tutafungwa kule, tutakosa kombe, wachezaji unanikumbuka eh? Watarudi kuomelegea. Kitakachofuata ni nini? Unapumzika siku moja ya pili Singida unayo na tukamua tena.
Wameshaiahirisha hiyo. Wameahirisha.
Wameahirisha mechi.
Mechi ya tarehe 28 imeahirishwa.
Hatutaki.
Imeahirishwa.
Hatutaki.
Nakupa hiyo.
Joshua Bude Mutale kama Lionel Messi vile.
Nisikilize amefanya nini?
Amefanya nini?
Mimi sijaona alichokifanya.
Alafu ona.
Kagoli kamoja kale goli liko wazi hata mimi nafunga.
Kana amewasaidia sana Yanga.
Berkane amewasaidia sana leo furaha.
Mchome.
Yani Berkane ameshinda, lakini Berkane hana raha kama Yanga.
Mchome, kilichouma zaidi wanajua kabisa hapa Tanzania kuna wakubwa wenzao da Young African, alafu wametoa na ratiba hii hapa. Hebu soma, soma wasijue wasome. Ratiba ya mnyama Simba baada ya kuchukua kombe la CAF hapo nyumbani. Jumatatu kombe litapokelewa Ikulu ya Rais Hussein Mwinyi Zanzibar. Jumanne kombe litapanda ndege kuelekea Dar es Salaam na kufikia Ikulu ya Rais Samia.
Mama.
Jumatano, Jumanne hiyo hiyo kombe litaelekea makao makuu ya Msimbazi na kulala hapo hapo, mkesha mkubwa utafanyika hapo.
Sasa
Jumatano kombe litapelekwa bungeni.
Subiri
maokoto ya ratiba walioisoma sasa tumuulize Mchome wanaifanyia nini sasa?
Ratiba iko pale pale. Kuna kombe alikuwa nalo Kisugu. Ratiba, kombe, sikilizeni. Kombe sisi tunalo. Tuliliweka pale mbele, tukawa tunapiga nalo picha, kombe watu wapiga saluti. Nikasema ule ni uchimvi. Uchimvi ule ni uchuro kwa sisi watu wa Kigoma tunaelewa. Uchuro ni kuitakia mabaya timu. Utakii mema, unawekaje kombe Mungu? Unaenda kuweka vichwa vya paka uwanjani. Berkane ametegua mitego dakika za jioni. Na unajua nani aliwaambia Berkane kuna uchawi pale uwanjani?
Nani ka
Niwaambie. Ogopa sana maji yaliyotulia.
Maji yaliyotulia.
Ogopa sana maji yaliyotulia.
Maji yaliyotuama.
nani afuatie?
Sijasema kauli ya nani.
Sasa maji yaliyotulia nani?
Nimesema hivi, ogopa sana maji yaliyotulia.
Taswira upasira.
Ogopa sana maji yaliyotulia.
Simba ni lidude likubwa mpaka watu wanashirikiana kiasi.
Yaani kwa hivi Berkane kupata msaada kwa Yanga sio kosa.
Kwa nini?
Si watani na sisi. Ruksa.
Sasa uzalendo uko wapi?
Uzalendo umeona ulivyopigwa uwanjani. Uzalendo na samani.
Sababu nimesahau kuuliza.
Hivi hujaona uwanjani mashabiki wa Yanga wanavyofukuzwa, wanaondolewa nje? Na sisi tunasemaje? Yale mlioanzisha yale kupitia kwa yule mzee wenu na msemaji wao, sasa hili ni deni tutalilipa. Yaani wanajua kabisa Yanga tulivyo wakorofi. Hili deni tutalilipa sisi. Wewe kutufanyia hivi kweli Mchome?
Chome, Simba kuwafukuza washabiki wa Yanga uwanjani ilikuwa sahihi
Yaani mimi imeniuma sana. Imeniuma kwa sababu mimi ni miongoni mwa shabiki na burudika sana Yanga akicheza na anahudhuria mechi za Yanga. Kwa kweli nimeumizwa na kile kitendo na sijapenda. Unamtoa shabiki nje dakika za mwishoni, alaumiwe nani hapa?
au ndo
Umewatoa mashabiki wa Yanga, haya wametoka. Mbona tumefungwa sasa? Mashabiki wa Yanga sio kigezo cha Simba kutokupata matokeo, hizo ni imani za kijinga.
waliamini pengine wanaweza kawa wamekuja na vitu vyao?
Haya wametoka.
Mzee wa maokoto anaweza kawa na kamati yake kaituma.
Haya wametoka sasa. Mmeenda pale uwanjani tumewatoa mashabiki wa Yanga.
Wala usipepeche macho.
Kilichofuata
Subiri, wala usipepeche macho. Kamati ni kweli tumeituma kwa sababu walianza wenyewe. Waliingiza mkono kwenye mechi yetu ya hapa na MC Alger, na tuliwaambia jamani, haya mnaoanzisha sio mazuri, wakatubishia. Kamati kweli tumeituma kule na imefanya kazi nzuri sana. Ukipata muda wako nifuate, nitakwambia. Na matokeo niliwaambia watu wote kabla kwamba matokeo yatakuwa ni 1-1.
Baada ya hapa sasa shughuli inaelekea wapi Mchome? Na wewe leo siku inaishaje?
Mechi kweli kwangu hapa leo ndo kwanza naanza. Ndo kwa tunaanza upya.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Pamoja.
Tanina tu
Amin.
Alhaji Mwinyi, Alhaji Mwinyi mdogo, taalu kulli khan, taali kulli khan, khan kudisi bilhadida khazisa sanina kolo watu kolo maji yaliyotoba kolo waldunduka tufasharati bilhadi والشراب والسلام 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 والصلاة والسلام وتلقولة المنينة وتلقولة المنينة وتلقولة المنينة.
Amin. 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 Wa maji yaliyotuama. Amin. Naam. Naam. Zid, zid, zid. Zid, zid. Zid ya
Godi, huenda tumeshuhudia fainali bora sana.
يا الله يا الله يا الله يا الله، شكرا شكرا يا الله، شكرا يا الله، شكرا.
Habib, Habib, Al-Habib, Habib.